The best man ambaye kuna suluhisho ya tatizo la Mkenya ni Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya, kwa sababu kama anaweza jali maskini wa Trans Nzoia, anaweza jali maskini kule kwao, vijana kama rika yangu ambayo baba yao hana chochote, baba yake hana jina, but unapata kwamba the end of the day anapewa kandarasi na governor. My friend is the best man. Huyu ndio kiongozi bora Kenya letu. Huyu ndio kiongozi bora, ameshinda William Ruto. William Ruto anafanya uongo, hatuoni. Affordable housing imejengwa hapa Nairobi, Mukuru Kayaba. Imejengwa hapa South C. Hakuna kijana rika yangu ambaye anapaka rangi hapo. Mimi napaka rangi hakuna. Najua wabunge ambaye mnajua mbunge mmoja ambaye amepewa kandarasi ya kuchoma dirisha kwa affordable housing. Najua vizuri. Najua. Najua mbunge pia ambaye amepewa tenda ya plumbing. Bana, mwache kutubeba fala bwana. Mwache kutubeba fala. Then mnataka kukimbiza Yesu Mesia anatembea ambaye anasaidia vijana wa Tanzania. Anataka kuunganisha kondoo maskini Tanzania, kisha unganisha Waluya pamoja. My friend, mimi kama mtu wa ground ya Mheshimiwa George Natembeya niko hapa kudefend kiongozi wangu kwa yale ambayo anafanya. Akifanya makosa, mahakama tunapatana kwenye mahakama. Lakini ujanja na ukora ya wakora ya kisiasa inaisha kwa mlango ya mahakama. Kwa akiingia ndani ya mahakama ujanja yao inaisha. Kwa sababu pale ni sheria na evidence. Kama kuna unapigwa teke. Hatuwezi kuwa tunaanamia Kenya kwanza. Hatuwezi anamia broad based government. Yenye hii broad based government wa Kenya wengi wanaenda kuacha kusoma kwa sababu pesa zote wanabeba wananunua nayo watu. Weekend mtu anatoa 100 million. Hiyo pesa inatoka wapi? Then unapata saa hii wanataka kupunguza tena masuala ya kusponsor mambo ya education. Help. Wametoa 200 billion pesa ya inafaa kusomesha maskini. Kwa sababu hawana haja watoto wao wasomi public university. Then unapata sisi tuanamia. Ai, msiwezi ndugu yangu. Mimi nasema ya kwamba niko kwa Natembeya siami until akule kiapo kama rais wa Kenya. Niko kwa Uhuru Kenyatta siami kwa sababu lengo ya Uhuru Kenyatta ni kufanya jamii fulani pia kuwe president. Na hiyo ndio lengo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Anataka kabila nyingine pia kuwe president. Sio Mkalenjin, Mkikuyu. Hiyo ndio lengo ya Uhuru Kenyatta. Ndio maana tunaona kwamba tunaamini Uhuru ya kwamba ataunga Mheshimiwa Natembeya kama president. Kama sio Natembeya ni Matiang'i. Two men. My friend. Then tunaweza piga tena mbisi tuangalie Mheshimiwa Wakili Stephen Daktari Kalonzo Musyoka pia. Wao ni watu ambao kuna busara kuongoza taifa letu. Bwana, mimi sitaki nidanganye Mkenya. Enda Trans Nzoia uconfirm yale ambayo nakuambia. Senator Cherargei wanahofia kwa sababu 2027 tunaenda kuchukua viti zote Trans Nzoia. Tunaenda kuchukua women rep Trans Nzoia Muluya, Senator Muluya, Governor Muluya. Raundi mnaenda kukula jeuri yenu. Ndio mjue kwamba tutabembeleza. Hatuwezi kubali nyinyi. Hatuwezi kubali upusi. 2027 lazima tuambie watu kama watupendi constituency mbili mkaa nayo. Lazima tuheshimiwe. Muluya amedharauliwa, Muluya amedunishwa. Ati kazi Muluya anafanya hii Kenya ni kazi ya watchman na kukimbia na baskeli Nairobi, wakati watu wanatumia Mercedes Benz. Hebu angalia upusi kama hizo. Ati wewe kama unataka mtu kufanya kazi, ati unatafuta Muluya. Hiyo ati kazi ambayo anafanya kazi ya umedi. Hebu angalia vitu kama upuzi. Na hizo ndio vitu natembea nazungumza ya kwamba imefika wakati Muluya ashimike. Muluya amegraduate university. Muluya huyu anachukuliwa afanye kazi ya nyumba. Hebu angalia aibu kama hiyo. Muluya amegraduate, ako na masters. Muluya huyu anaendesha baskeli Nairobi. Muluya huyu hana uwezo. Kwa sababu gani? Umaskini imekithiri kule maeneo ya Western Region. Kwa sababu gani? Wetangula na Mudavadi. Bana, nasema ya kwamba Simba Yesu Mesia ni gavana Trans Nzoia, lazima transform mambo ya maendeleo ya Trans Nzoia, mambo ya maendeleo ya magharibi. Kaunti zote tano lazima ikuwe chini ya Mheshimiwa George Natembeya. Kwa sababu tunataka mageuzi. Angalia Gusiland, kaunti mbili, Nyamira na Kisii. Aliyefanya juhudi kule Kisii, Gusiland kuwe tajiri, ndugu yangu ni mtu mmoja, the late Nyachae Mzee. Huyo ndio mtu alipigania Wakisii. Wakisii wakakuwa tajiri hadi wa leo hii Wakisii ni tajiri. Waenda Minnesota America na Nyachae ndiye aliwapeleka tajiri leo hii. Wameshika constituency moja kule America. Kuja hapa Kenya, ukikuja industry ya matatu Mkisii yako ndani. Kate sio nani? Nyachae the late. Ukienda mambo ya nyumba utapata tena nani? Wakisii wako ndani kwa sababu gani? Nyachae the late. Ukienda mambo ya financial, mambo ya uchumi, utapata kina nani? Wakisii wako ndani kwa sababu gani? Nyachae the late. Then sisi tupige makofi, tudanganywe na Wetangula na Mudavadi wakati Natembeya anataka kufanya kama jinsi pia Nyachae alifanya. It is high time Muluya ajue kwamba baba yao kamili, mtetezi yao ambaye anafaa kubadilisha maisha ya Muluya ni George Natembeya.
Jinsi Nyachae ilibadilisha maisha ya Wakisii. Hatuwezi danganywa na kina William Ruto na Raila Odinga. Wakisii ni zetu. Sisi lazima tuheshimiwe bwana. Natembeya nazungumza mambo ya tatizo ya Muluya. Wewe unatuambia sasa tuko broad-based government. Finance Mjaluo. Energy Mjaluo. Then nauliza Wajaluo wangapi wameajiriwa sasa hii? Hakuna. Wao ndio walifanya maandamano, serikali ikapatikana. Hakuna vijana, vijana wote wako juu ya mawe. Wanangoja Raila aende na Ruto wapewe shilingi 200 200. Hiyo ndio bei ya vijana Wajaluo. Bana, sisi hatutafanya siasa ya ujinga kama hiyo ndugu zangu. Hii hatuwezi fanya ndugu zangu. Hatuwezi. Tunataka pesa kwa mfuko. The way Natembeya anazungumza, tunataka pesa ingie kwa mfuko zetu. The way Nyachae alifanya, Wakisii wakakuwa na pesa kwa mfuko, tunataka the same same way Muluya akuwe na pesa kwa mfuko. Ndio maana naambia Muluya, usidanganywe tena. Usidanganywe na Raila Odinga akisema sijui yeye ni mjukuu wa nani. Hakuna kitu kama hiyo. Mambo ya vijukuu ile zile mapakati. Usidanganywe na Wetangula. Hatujui yeye ni papa. Papa gani ambako na wanawake wawili? Papa fai kuoa. Papa gani hiyo? Mtu asikudanganye. Ati mimi ni papa ya Roma. Papa ya Roma gani ako na bibi wawili? Uliona wapi? Lazima tuheshimike bana. Mudavadi anatudanganya ati ni prime cabinet. Anaajiri Waluya wangapi? The best man ambako na suluhisho ya tatizo ya Muluya ni George Natembeya. Ndio tunasema kwamba tuko nyuma yake. Hatubanduki wala tutoki. Tutasimama until the last minute. Akule kiapo kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatuna kudanganywa bwana. Yaani naudhika. Muluya anangoja, analinda bank, yeye hana account katika hiyo bank. Na analinda bank. Na ame graduate. Mtu ambaye amesoma account, amesomea masuala ya kifedha, accountant. But yeye na kazi yake sasa amegeuka kulinda pesa. Badala afanye kazi ndani ya bank, yeye anafanya kazi nje. Yeye ndiye anakagua wenye wanaingia kwa bank. Bana, badala ya gusa pesa, yeye anagusa watu. Yeye tunakubali my friend. Lazima Natembeya tupiganie Waluya bana, ile Mluya toka maskini. Wanaume wanasabu pesa, Mluya anagusa watu kwa mlango. Na yeye mwenyewe amequalify kufanya hiyo kazi ya bank kule ndani kama accountant. Kwa sababu hakuna connection, mtu ambaye anaweza pigania the way Nyachae aliwapigania Wakisii. Bana, mimi kila siku nikizungumza na heshimu Wakisii. Ninaheshimu Wakisii kwa sababu Nyachae. Nyachae aliondoa maskini ikaleta ujeuri ndani wako, ndio maana Wakisii ni tajiri hadi wa leo. The same same way tunataka kuleta mtu kama Natembeya aondoe maskini kwa Waluya ili Mluya kuwe tajiri. Angalia sisi kama Wajaluo tuliingizwa maandamano, tunaelewa tu maandamano kiasi hiyo ndio kazi tunajua hapa Kenya. Only maandamano, kuharibu vitu ya watu, kuchoma gari, ng'oa reli, kuchoma barabara, only that. Kwa sababu gani? Mtu ambaye alikuwa hapo ndiye alifanya nini? Ndiye alituletea hiyo, alipanda roho ya maandamano ndani yetu. So badala pande roho ya maendeleo, yeye apande roho ya maandamano. My friend, tukue available, makampuni zote zimeuliwa ili sisi tufanye maandamano. Hii hatuwezi kuruhusu ndugu yangu. Ndio maana nasema ya kwamba Muluya usidanganywe tena. Umedanganywa ya kutosha. The best man ambaye kuna suluhisho ni Governor Trans Nzoia George Natembeya, itakayobadilisha umaskini kule Luhyaland. Waluya, kama mnanisikiza, mnataka utajiri, fuateni Natembeya. Nimewapea historia ya Mukisii. Mukisii haikusaidiwa na serikali. Mukisii alisaidiwa na Nyachae wakati Nyachae alikuwa waziri ya cooperative. The same same Nyachae alipokuwa waziri wa cooperative akawaambia Wakisii muingie katika kwenye SACCOS, then anapeana pesa. Oparanya amepewa, yeye anatafuta wanawake wa rika ya mtoto wake kuoa. Then nini wanatuambia? Sisi wani Mluya atatajirika. Kama Oparanya bado anatafuta watoto wadogo warembo wadogo wadogo kuoa. Nyachae naye alipigania Mukisii akuwe tajiri. Ndugu zangu, tutoke kwa fala ndugu zangu. Tutoke kwa jinga ndugu zangu baba. Tutoke kwa jinga. Lazima tuheshimike kama jamii. Tuache ufala ndugu zetu. Tuache ujinga kama Wakenya. Lazima tutafute viongozi ambao wanajali maslahi ya watu. Angalia cooperative. Mluya gani Oparanya kwa nini asaidii Mluya? Anauliza. Hata Kakamega kwao. Si asaidie hata Waluya. Yeye amepewa cooperative mahali nani Nyachae ilikuwa, yeye anatafuta tu warembo wadogo wadogo kuongeza wanawake. Lakini Nyachae hakuwaona wanawake. Nyachae aliamua kwamba lazima uondoe Wakisii kwa maskini. Ndio maana nasema ya kwamba it is high time Muluya shimike chini ya Governor George Natembeya, mheshimiwa wa Trans Nzoia, kwa ajili ya mambo ya umaskini lazima iondolewe. Tunasema umaskini tawe kabisa. Hiyo ndio slogan yetu. Umaskini tunasema tawe, hatutaki umaskini tena kabisa. Mambo ya umedi tunasema tawe. Mambo ya kudharauliwa Muluya tunasema tawe. Mambo ya Muluya kubeba simiti tirela moja tunasema tawe. Mambo ya Muluya kulinda banki na yeye amequalify kufanya kwa banki tunasema tawe. Tunasema lazima Muluya ashimike. Lazima Muluya avae koti aingie kwenye ofisi. Unapata wanaume wanabebwa usiku na matrela na nene na lori wakienda kwenye kambi ya jeshi, wakienda kuajiriwa. Muluya wawili ndio wanachukuliwa. Angalia upusi kama hizo. My friend, 2027 from now lazima Muluya aongee lugha moja, Chini ya George Natembeya. Lazima tuheshimike kama jamii, lazima Muluya apewe heshima yake kama jamii. Hatutadanganywa na tutapangwa tena. Jambo langu ya mwisho, nataka niambie Kalonzo Musyoka. Kalonzo, wacha mchezo, wacha mchezo kabisa. Unafaa kupanga Gachagua.